Asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza ninachukua nafasi kukupa pole kakaangu mkubwa na familia kwa ujumla, na naomba tu nisome mstari mmoja kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Natamani tulioko hapa tuelewe kwamba maisha tunayoishi duniani yana mpaka umewekwa ambao hakuna mtu anaweza kuvuka huo mpaka. Lakini pia neno la Mungu linasema duniani sisi ni wapitaji. Wakati wote tunaposhiriki kwenye matukio haya tuwe tunajikumbusha kwamba sisi ni wapitaji. Leo tumekuja kushuhudia safari ya mwisho ya mama yetu, lakini iko siku itakuwa ni mimi au wewe, na hakuna mtu anayetamani kutangulia. Maana ya mtu anayeenda hospitalini leo ni hataki kufa. Mambo ya kutaka kupona ni vitu vya ziada, hataki kufa kwa sababu asipoenda kutibiwa atakufa, na hatutaki kufa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ishu ya msingi ni hii, kama duniani sisi ni wapitaji, tumejipangaje na maisha ya baada ya duniani? Umejipangaje mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, baada ya maisha haya kuishi? Wako wasanii hapa kutoka kwenye tasnia mbalimbali huko. Maswali ya msingi, mmejiandaaje na maisha baada ya hapa? Ni hatari sana, kwa sababu ninajua mbinguni tutajuana. Ukisoma kwenye Biblia anasema kuna tajiri alikufa akiwa motoni, akaangalia upande wa pili, anamwona Ibrahimu na Lazaro kifuani pake. Kwa hiyo tutajuana. Inauma sana kumuona msanii anaingia motoni baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama muitikii, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Na kawaida vitu vinavyowahusu hamuitikii. Mmejipangaje na maisha baada ya hapa? Sisi makanisani tunawakumbusha watu according to scripture kwamba duniani tunapita, lakini ukiacha mambo ya kanisani hadi mtaani, kwenye nyimbo za mtaani bado kuna watu wanatukumbusha. Kuna lijamaa limepiga songi moja, dunia tunapita kata kila kitu kitaba saba mapangano, hamuijui hata hiyo. Ujue kwamba we ni mpitaji. Kwa hiyo tuko hapa ili tukumbuke ya kwamba maisha ya hapa tunapita, iko siku tunaenda kutoa hesabu ya maisha tuliyoishi hapa, tumejipangaje? Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, niko nimekaa pale, chukua namba mapema, mtu wa Mungu. Usije ukakaa motoni ukaanza kutuita majina, oh, nisaidie kuniletea msaada huku. Imeandikwa kuna shimo kubwa kati ya watenda dhambi na watu waliomheshimu Mungu. Hakuna wa huku kwenda upande huu wala wa upande huu kwenda upande huu. Sasa niwaulize wasanii, mko hapa mnaishi maisha mazuri, mnapush gari kali, nyumba kali, umejipangaje baada ya kufa, mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu, waza umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye stage, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango, ingia ndani. Nalikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini uwe na faraja. Biblia inasema hakuna jaribu linalozidi kiwango cha imani yako. Hata katika hili Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Asante mchungaji.